Kama kawaida, kama ilivyo ada, Mnyone Healing Ministry inakupa challenge ndogo sana siku ya leo. Biblia ina mambo mazito ambayo yanatuelekeza na kutuambia. Sasa hebu jaribu kutafakari kwa habari ya jambo hilo ninalokuambia leo, ya kwamba umpende mke wako kama nafsi yako, kama unavyojipenda mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu anayeupenda mwili wake akachukia pua au mdomo wake. Hiyo ni ngumu, na kwa sababu Biblia imefananisha mke kama kiungo, kama sehemu ya mwili wa mwanadamu, ya mwanaume, mbavu kushoto, ni uzito uliopewa kwamba umpende. Sisi tumepewa jukumu la kupenda, na bahati nzuri ama mbaya, wanawake walipewa jukumu la kutii. Asikiliza katika kupenda. Waefeso 5 ukisoma vizuri inazungumzia habari za kupendwa kwa mwanamke, kutii kwa mwanamke kwa mwanaume wake. Lakini kuna jambo moja ambalo wanazuoni wengi wasoma Biblia hawajaliangalia. Alisema Paulo anasema kwamba umpende mke kama unavyojipenda. Umpende mke kama unavyojipenda mwenyewe, kama nafsi yako. Sometimes ni ngumu kumpenda mwanadamu mwingine kama unavyojipenda, though wengine watakuwa wabishi wakisema kwamba inawezekana, lakini ukisoma vizuri mstari wa 32 kama sio 33, kuna jambo linasema pale na Paulo ya kwamba siri hii ni siri kubwa, ni siri nzito, bali mimi nanena kwa habari ya Kristo na nini na kanisa. Ndugu yangu, upendo aliokuwa nao Kristo Yesu kwa kanisa lake huwezi kufananisha na upendo wa mume na mke. Hebu angalia namna ambavyo tunaishi. Je, inawezekana? Sasa siri hii ni siri kubwa, ni siri nzito ambayo Paulo anaisema. Je, ni siri gani? Umejaribu kuitafuta kwamba ni siri gani? Je, waweza kumpenda mke wako kama Kristo alivyopenda kanisa? Je, waweza kutenda jambo hilo na kutimiza sheria hiyo? Ndio maana Paulo alikuwa muungwana akasema siri hii ni siri nzito, bali mimi nanena kwa habari ya Kristo na nini na kanisa. Lakini tuendelee kutafakari neno hili la Paulo anaposema katika mstari wa 33 kama sio 34, 33, akisema jambo hili katika Wakolosai 5 hiyo ukisoma yote, kuna jambo analolisema ya kwamba mke asikose kumstahi mumewe. Hapo ndio tunarejea neno lililopita ya kwamba tuishi nao kwa akili. Usikose mke asikose kumstahi nani? Mumewe. Kama ni hivyo, asikose kumstahi ni kwamba hatuwezi kuwa wakamilifu hata sisi wanaume na kuwapenda kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hivyo nikuachie hoja hii ya maswali hili kwamba siri hii ni siri kubwa, ni siri nzito. Paulo anasema nanena kwa habari ya Kristo na kanisa, lakini Biblia inasema tumpende mke kama Kristo alivyolipenda kanisa. Je, hii inawezekana? Usahau kusubscribe na ucomment hapo chini tupate mawazo yako. Hii ni Mnyone Healing Ministry. Acha tuponyeke wewe, Kristo ni haki yetu.